Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa MbeyaArch Talent TV, ambayo ni chaneli yako pendwa inayokuletea matukio mbalimbali ya kikanisa na kijamii, mafundisho kanisa na habari kem kem kutoka ndani ya Jimbo Kuu la Mbeya na nje ya jimbo. Pamoja nami mtoto wa mama Thompson Conrad Mpanji, nipo na mwandishi mwenzangu
Sister Martha Mwarugala.
Wiki hii tunakuletea matukio ya hija ya mapadri wa Jimbo Kuu la Mbeya, ikiwemo na ujumbe mzito uliotolewa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya Mhashamu Gervas John Mwaswabila Nyaisonga, ambapo mahujaji mapadri zaidi ya 100 wa Jimbo Kuu la Mbeya wameshiriki katika hija iliyoanza Juni 6 hadi Juni 9 mwaka 2022 katika parokia ya Mtakatifu Boniface Mkulwe, ambayo ni kitovu cha imani jimboni humu tangu kuingia kwa wamisionari mnamo mwaka 1898 na kusimikwa kwa msalaba.
Siku ya pili mahujaji wakiongozwa na Askofu Mkuu Nyaisonga walishiriki njia ya msalaba umbali wa kilomita 19 kwenda kupanda hadi kituo cha 14 cha njia ya msalaba katika kilele cha mlima Tukamlozye na kurudi parokiani ambako kuliendelea na ibada ya mwanga.
Basi kwa kuzingatia heshima anayostahili Mama Bikira Maria, nimependa tutumie siku yake, tuchague leo siku hii iwe ya Bikira Maria, ili tujikumbushe tena na tena mambo mazuri tunayopaswa kuyaiga kutoka kwake Mama Bikira Maria. Baba Mtakatifu Paulo wa Sita aliwahi kuandika barua ya kichungaji ya kitume, mahosia au mahimizo ya kitume, ambayo aliyapa jina Marialis Cultus, yaani heshima au hadhi ya Bikira Maria. Katika andiko hilo Marialis Cultus, heshima kwa Bikira Maria, Baba Mtakatifu Paulo wa Sita ametoa miongozo mingi namna inayostahili kumheshimu Mama Bikira Maria. Jambo moja ambalo ningependa tulichukue ni pale anapoeleza kwamba Bikira Maria ni kielelezo, ni kielelezo kwa kanisa, ni kielelezo kwa padre, ni kielelezo kwa mwamini. Amesema yako mengi ambayo tunaweza kusema Bikira Maria ni mfano wa kuiga. Yako mengi, lakini makubwa la kwanza, Bikira Maria ni kielelezo cha mtu mwenye imani, msikivu katika imani. Kwani Bikira Maria alipokea neno la Mungu kwa imani. Akasikia kwanza ujumbe kutoka kwa malaika Gabrieli, akauchakata kichwani mwake, manake akaliweka katika fikra zake. Asipoelewa akauliza, mmesikia kwenye Injili ya leo. Baada ya kuridhika akalipokea neno lile katika roho. Kwa maneno mengine, alianza kwanza kumbeba Yesu Kristo akilini mwake na kisha akambeba tumboni mwake. Bikira Maria ni kielelezo cha imani. Ilitangulia imani, na hivyo kutokana na imani yake akafanywa kuwa mbarikiwa. Alipoikiri imani ile akasema, ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Akawa sasa mbarikiwa. Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 38. Hata sisi kanisa kwa imani tunasikia neno, tunalikubali, Tunaabudu kwa sababu tumelikubali neno hilo na kisha tunagawiana mapaji yanayotokana na neno hilo. Kwa tunapoadhimisha liturujia katika misa zetu, tunapitia mchakato huo huo. Tunaanza kwanza kusikia neno. Neno lile baada ya kulipokea kichwani kwa fikra zetu, linashuka mpaka moyoni mwetu, na ishara yake ni pale ambapo hatimaye tunashiriki komunyo takatifu, tunagawiana hayo mapaji tunayopewa kutoka kwa Mungu. Kwa imani tunagawiana chakula cha uzima. Hilo ndilo fumbo linalobebwa na heshima ya Bikira Maria. Alilipokea neno kichwani, akalitafakari, hatimaye akalikubali, na kutoka kwake uzima kwa watu wote ukapatikana. Sisi mapadre sherti tuwe kielelezo kizuri cha sala. Sala zetu ziwe za kumpa Mungu sifa na shukrani, za kumtukuza Mungu kama ulivyo wimbo ule wa Magnificat. Sala zetu ziwe kwa ajili ya furaha, amani na uzima wa watu wengine kama Bikira Maria alivyofanya. Sala zetu ziwe za jumuiya, tukae na wote ambao wanamwamini Kristo na kusali nao bila kujali rika lao, umri wao na majukumu yao na hali zao, lakini katika kuwa pamoja Kristo anakaa kati yetu. Mapadre tunaokaa wawili watatu, tuna wajibu mkubwa zaidi wa kusali pamoja, lakini hata tunaokaa mmoja mmoja, tunayo jumuiya inayotuzunguka au ya watawa au ya waamini walei, watoto wa kipapa, vijana. Tunaweza kuweka utaratibu tukichota kielelezo kizuri cha Mama Bikira Maria, tuwe watu wa sala. Wanaparokia pia sala yenu kuu inakuwa ni misa, lakini isibaki misa tu. Sasa huku Mkulwe hata misa wengine wameacha. Tunajua historia kwamba kwa asili wana Mkulwe wote ni Wakatoliki, ila si wote wanakuja kanisani. Si wote wanakuja kanisani. Naamini wanaokuja kanisani hata robo wafiki. Lakini kaya zote za Mkulwe, Chirurumo na kwingineko ni Wakatoliki. Wengine hawaji tena kanisani na hawaendi kwenye madhehebu mengine, lakini hawaji tena kanisani. Unaweza usihitaji kujiombea, lakini Mama Bikira Maria alisali pia kwa ajili ya wengine. Unaweza usione umuhimu wa kusali, lakini kama unamwamini Mungu, mpe Mungu sifa kwa sala zako, kwa sababu unamwamini. Mpe Mungu sifa kwa sala zako. Kanisa linachukua majukumu hayo kutoka kwa Mama Bikira Maria ambaye ni mama, na kanisa linaitwa mama kweli kwa kuwa linatuzaa kupitia ubatizo. Vile vile sisi mapadre tunaowatumikieni tuna kazi hiyo ya kubaki wazazi waaminifu. Wazazi waaminifu. Maana yake nini? Watoto wote ni watoto wetu na wazazi wao ni watoto wetu. Hata wazazi wetu ni watoto wetu. Hatuoni shida kujiita wazazi wenu na hatujisikii vibaya mnapotuita baba, ni sawa. Na tumewazaa kweli katika Roho, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa ubatizo na kwa karama ya kipadre tunayopewa. Tatizo tu liko hapo pale ambapo mtoto anashindwa kuona uzazi, Hadhi ya uzazi kwa padri wake. Na pale ambapo padri anasahau kwamba ana hadhi ya uzazi, inapotokea mtoto amesahau kwamba huyu padri kumbe ni baba, ni mama, na padri mwenyewe amejisahau kwamba yeye ni baba, ni mama, ndipo tunapoanza kubishana, kurumbana, kutukanana, kusemana vibaya, kwa sababu tunachukuliana kama watu wa kawaida tu tunaokutana mitaani na kupishana tu. Laiti tungekumbuka kwamba Mama Bikira Maria ni mama mzazi mwaminifu, yaani kubaki kwake bikira ni sifa ya uaminifu wake. Laiti tungekumbuka kwamba kanisa ni mama, basi mtoto angebaki mtiifu na mnyenyekevu kwa mzazi wake, na hicho kilikuwa kielelezo cha ukomavu wa imani. Na mzazi angeendelea kulinda hadhi ya uzazi. Maana sasa tukijisahau, basi watu wasema baba gani huyu? Kama vile ambavyo baba au mama anavyofungwa kwa wajibu wa uzazi kwa watoto wake na mwenzake wa ndoa, ndivyo hivyo hivyo tukimuiga Mama Bikira Maria tunapaswa kufungwa kwa mahusiano yetu wanakanisa, kati ya mapadre na wasio mapadre. Hicho ni kielelezo muhimu kwetu sisi mapadre ambacho tunajifunza kutoka kwa Bikira Maria ambaye ni mama mwaminifu na kutoka kwa kanisa ambalo ni mama mwaminifu. Sisi sote, Mama Bikira Maria, kanisa na sisi mapadre ni wazazi tunaopata watoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haishi kwetu mapadre. Nanyi waamini mnashiriki upadre wa Kristo. Mnao watoto wa kuwazaa kibinadamu na mnao watoto mnaowazaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ukiwa mama wa kambo, mtoto yule ni wako, hukumzaa kwa kawaida, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu umepewa, ni kipaji chako. Mtoto wa jirani yako ni wako, umemzaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na hata wazazi wenu wazee au wagonjwa ni watoto wako. Akuite mama asikuite mama, akuite baba asikuite baba, lakini wewe unapaswa kusema, napaswa kushiriki uzazi bikira wa Bikira Maria. Tatizo, tuna ubinafsi. Mara nyingi tunafikiri wajibu wetu unakomea kwa watoto wa kuwazaa kibiolojia, na hivyo tunatuweka nguvu kidogo sana kwa asiye mwanao, kwa asiye ndugu yako, kwa asiye jirani yako. Tunaweka nguvu kidogo sana. Tunakuwa tumesahau jukumu muhimu sana la uzazi bikira. Kila mmoja ana Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anazaa kupitia kila anayemwamini. Tunawapeleka watoto wetu kliniki kuhakikisha afya zao ziko salama. Tuna wajibu ule ule kwa watoto wetu wa kiroho. Kama ufahamu kama na mtoto wa kiroho, tafuta, wapo. Wapo. Na timiza wajibu kwamba huyu sasa ni mwanangu wa kiroho. Mapadi wengi tulioko hapa tulilipiwa ada. Wakati ule majimbo yalikuwa hayalipi ada. Sana sana tulikuwa tunasaidiwa nauli tu, lakini ada ya kusoma seminarini kulikuwa na wazazi wa kiroho ambao hawakutufahamu, wako huko Ulaya, lakini ameambiwa kuna waseminari huko, tukupe mtoto mmoja umsomesha, sema ndio. Anaanza kulipa ada, anasubiri, anaambiwa yule amehitimu, anasema nashukuru amefika huyo, basi tunaachana. Hicho ni kielelezo cha watu waliokuwa wanaelewa kwa imani Kwamba wao ni wazazi wa kiroho. Tutimize wajibu huo wa uzazi wa kiroho katika uzito ule ule, pengine kupita ule uzazi wa kimwili. Bikira Maria ni kielelezo kizuri. Kielelezo cha mwisho ambacho Papa Paulo wa Sita amekiweka, Bikira Maria ni mtoa sadaka au ni mwadhimishaji wa dhabihu. Bikira Maria ni kielelezo kizuri cha mwadhimisha dhabihu au mtoa sadaka. Tunatambua kwamba kwenye Injili ya Luka sura ya 2 aya 22 na kuendelea, Bikira Maria alienda kumtolea mtoto wake hekaluni. Walimpeleka kadiri ya desturi Bwana Yesu akatolewa kama sadaka. Bikira Maria aliposema ndimi mtumishi wa Bwana nitendee ulivyonena, kwa kweli ilikuwa inavuruga mipango yake. Alikuwa na mipango yake na Baba Yosefu, na alikuwa na ratiba zake, wala haukuwa ule mwezi wake wa kuwa mjamzito. Lakini kuambiwa sasa ndio hivyo, ukiitika tu hapa ujauzito unaanza, vurugu. Ni rahisi kusema mimi sijajiandaa, ni rahisi tu, lakini lazima ufike mahali useme ni sadaka ya imani. Kwa hiyo nataka kusema ni nini? Ingependeza sana kama mipango yetu inaenda vizuri kama tulivyopanga, kwamba tumepanga saa 2, misa inaanza saa 2 chap, tunaanza. Tumepanga saa 5 tumalize, tumemaliza kweli. Inapendeza sana. Lakini hapo ndani yake kuna agizo la kwamba pokea sadaka kama hayataenda ulivyotaka. Hivyo hivyo hata kwenye maisha yetu ya jumla. Una mipango, ugonjwa unaingia. Ni vurugu, hiyo ni vurugu kupanga, lakini imetokea. Una mipango, unategemea kama ni mifugo yako inaugua au gari inaharibika. Ule uvumilivu na kuchukulia kwa moyo mkunjufu bila kukata tamaa, bila kuhuzunika mno, ni sadaka. Bikira Maria ni kielelezo cha sadaka. Ndugu zangu wapendwa, mapadri, mahujaji wote mliopo, tunaadhimisha hii siku ya leo kwa heshima Bikira Maria kwa sababu kuna kitu tunaweza tukajifunza kutoka kwake. Mama huyu alitenda kwa imani, na sisi tunahitaji imani. Mama huyu alisali, na sisi tunahitaji kusali. Mama huyu alikuwa mzazi bikira, mzazi mwaminifu. Sisi pia tuna hadhi ya uzazi huo na tuienzi hadhi hiyo. Mama huyu alikuwa mtoa sadaka, sisi pia tunaitwa kutoa sadaka inayokomboa, inatukomboa sisi, inatutakasa sisi. Uvumilivu utakasa, upendo hufunika dhambi. Sadaka inayotutakasa sisi na inayowatakasa wengine. Kwa maombezi ya Bikira Maria tujaliwe kukua katika imani. Tumsifu Yesu Kristo.
Katika hija hiyo, mahujaji mapadri wamepata nafasi ya kupata mada mbalimbali katika semina pamoja na kutafakari neno la Mungu. Kutoka hapa Jimbo Kuu la Mbeya, ni mimi mtoto wa mama Thompson Conrad Mpanji pamoja na
Sister Martha Mwalugala.